Yuboxtv.
Asante, asante sana jamani.
Unaona maisha mepesi tu bwana.
Hapa na chat na Faisali hapa jamani.
Unamwambiaje?
Anampa pole, nampa pole Faisali mwanangu. Ya ndo na chat naye Faisali hapa.
Bwana, leo imekuwa ni ngumu kweli kweli kwa Faisali.
Yeah. Faisali haijakuwa ngumu. Unajua yule ni kijana mdogo, bado anajifunza mengi kwenye mpira. Hajafanya kosa kuchagua Azam, lakini kwa kiwango chake tunataka tumwambie Faisali ni mchezaji mzuri, lakini hana level ya kubishana na timu kubwa. Unajua Yanga imemsaidia sana Faisali, japokuwa na yeye alionyesha vitu vyake akiwa Jangwani. Sema alivyoanza kuleta kiburi kwamba mtanijua Tanga. Sasa si tulimwambia wewe kama Sopu, kwa Sopu ataifunga Yanga lakini ashindi game. Ushaelewa? Leo Faisali tumemuonyesha kama sisi ni timu ya namna gani. Leo Faisali tumemuonyesha kama hatutegemei mchezaji. Wachezaji ambao wapo tutawategemea, lakini na wao wanatutegemea, tunategemeana. Leo umeona no Mayele, no Faisal, no Bernard Morrison, no Juma Shaban, no problem. No Bangala, no problem. Yeye kaenda sehemu ya majonzi. Kama uchungu aliopata leo Faisali ataupata sana. Uchungu aliopata Faisali leo ataupata sana. Labda itokee kesho Singida apote ashinde game. Akishinda game Singida, Azam anaweza kuchukua ingao. Kama Singida Big Star akishinda game dhidi ya Simba, Azam anaweza kuchukua ingao.
Kivipi tena Makame?
Kivipi?
Kwa nini?
Yaani sisi wananchi kesho tunamwomba Singida Big Star
Awachie nani?
atuachie mwali wetu.
Kwa hiyo kesho upande gani sasa?
Tunamtaka. Sisi kesho tuko Simba wewe. Ashinde. Lazima ashinde. Sisi tuna ugwadu. Alafu sisi tuna upwilu kweli kweli yani na yule mtu.
Mnamtaka nani?
Tunamtaka Kolo. Ya tunamtaka Simba kwa hali na mali. Unajua, ngoja nikwambie. Sisi wanatutegeshea ratiba yetu. Wanatukutanisha na Simba wakati sisi tunakuwa na maratiba mengine. Ushaelewa? Sasa hivi tunamtaka akiwa mtamu. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo tunafanya kitu kimoja. Kesho Singida akishinda game dhidi ya Simba, tunamwomba Azam, tunaiomba TFF, tunamleta Azam finali, sisi tunatafuta mshindi wa tatu.
Kwa nini hamtaki kucheza na Singida?
Yaani sisi kesho Singida akimfunga Simba, tunamwomba TFF Azam acheze finali na Singida, sisi tucheze mshindi wa tatu na Simba. Tunamtafuta.
Lakini mara mwisho aliwafungeni Simba.
Alitufunga wakati mechi hatuitaki, sisi tuko na tunaanza kimataifa. Sasa hivi hatuwazi kokote. Umeona, ndio tunamtaka kweli. Kibu aliweza kutufunga sisi. Kwenda Uturuki, kwenda Uarabuni sio mpira. Mwarabu kakaa leo. Tunamtaka huyo Mturuki huyo dada deki. Yaani tunasema kama Singida akimfunga Simba, Yanga hatuchezi finali, tunacheza mshindi wa tatu. Sirudi.
Na kesho upo uwanjani.
Kesho nipo, lazima Simba ashinde.
Shangilia mnyama.
Ashinde, tunamtaka finali chap chap.
Makame, Azam ni kama alisajili sana, lakini mapema tu shughuli yake imeishia hapa.
Kweli ni timu nzuri, Azam timu nzuri. Kwa ligi za hizi za kwa hizi timu za ligi kuu NBC, kama vikina Simba Simba hivi, vikina Namungo hivi, haviwezi kumfunga Azam.
Kama zipi?
Makame, unakosea.
Mtu pekee anamweza Azam ni Yanga. Dawa ya Azam ni Yanga tu. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi tunasema tunamshukuru Mungu tumeweza kushinda, kuwin game. Tumemwonyesha mtoto kama mtoto halali na pesa wewe. Wewe shika, tunakupa uchezee. Chezea, muda ukifika kuchukua babao, ukilala tunachukua. Azam kacheza cheza, kacheza rafu sana, lakini wachezaji wetu sisi wako ngangari. Wamemkamia Skudu Mbappe, nani Neymar, Wakudubela, wamemkamia, wamemuumiza. Hajaumia kwa siri yenu hapa taarifa. Hajaumia. Tumemweka kwa sababu ya fainali. Tunamtafuta Kolo.
Sikuli kwamba hajaumia.
Hajaumia mzima. Tumemweka kwa sababu ya Kolo. Hiyo ndio anakuja kupiga vishibobu wakina Kapombe wale wazee. Haya, wakina Chemaloni lile zito. Beki nene namna hii refu hapa Mbappe. Miquissone mnene, nishawaambia Miquissone sasa hivi ni kibonge. Miquissone mashavu kama paka wa mjumbe. Niliwaambia kabisa. Kanenepa vibaya mno. Hakuna mchezaji pale.
Onana.
Onana kazi yake kuvaa eleni tu, mchezaji anavaa eleni bwana atakuwa yule. Sisi tuliwaambia hata nani hawa, umesikia? Hata Azam tuliwaambia wamesajili bouncer moja, sio kama mmemuona bouncer lile. Bonge la mtu striker, tukamwambia wewe striker sio bouncer huo.
Aliyetoka baada ya nani? Aliingia baada
Ile du anaitwa nani sijui yule. Bonge la mtu, tukamwambia huyu bodyguard. Sisi tuna watu kweli kweli, angalia Kaskudu kale pale. Chenga mbili tu wamemlamba nani, wanataka kumvunja mguu.
Yao huyu yule pale yule.
Nani?
Yao umemwona?
Yao yao. Hatari.
Eh?
Sisi hatuhitaji kuielezea sana timu yetu. Timu yetu inafanya vitendo. Tunasemaje? Kauli yetu ya mwisho kama wananchi tunasema hivi, kesho Singida atuachie mwali wetu.
Kesho Singida.
Atuachie mwali wetu. Tunataka kumfanya kitu mbaya kwa babake.
hapa hapa.
Hapa hapa Tanga alitukimbia FA.
Kibu bado yupo.
Kibu.
Kibu Kandaji.
Kibu yupo. Tunamkumbuka yule.
Kibu mchezaji Kibu. Kibu sio mchezaji.
Kwani Diara amesahau?
Kwani Sopu si anafunga Diala vipi? Vipi leo? Sisi tuna ukuta.
Kwa hiyo Makame unatuambia kwamba hii ngao inarudi tena Jangwani.
Inategemeana. Inaweza isirudi.
Ikaenda wapi?
Ikaenda wapi sasa?
Azam.
Inaweza kaenda Azam hii. Kwa sababu gani? Sisi kama Singida wakimfunga Simba, Simba akienda mshindi wa tatu, tunajitoa, tunataka sisi tucheze mshindi wa tatu, Azam tunamleta fainali kwa baba babake.
Na unaondoka zako, unarudi zako da.
Hapana, sirudi, si mshindi wa tatu tupo. Yaani sisi tunataka kama Singida akiingia fainali, sisi tunajitoa fainali, tunampeleka Azam. Sisi tunaenda kutafuta mshindi wa tatu na Uyokolo. Tunamtaka kweli kweli. Kujaza tamasha ya Simba Day sijui nini Simba nini lile ile kitchen party waliofanya siku ile ile matusi kibao ile.
Kitchen party ipi?
Sasa tunataka tuwaonyeshe kitchen party sio mpira.
Nyinyi mmefeli.
Kwenda Uturuki sio mpira. Tunataka tuwaonyeshe kuna deki, tunataka tuwaonyeshe ukenge, tunawakamia kama Azam.
Kwa hiyo Makame unataka kuniambia upo hapa hapa Tanga?
Piga chuma mbili. Siondoki.
Eh?
Kesho nipo uwanjani, sio Tanga, niko uwanjani Mkwakwani.
Hapa hapa mpaka kieleweke.
Wanakaga jukwaa gani kule, naenda huko huko.
Unawafuata.
Lazima tupate. Sasa nawaza lakini.
Unajua wako mjini hapa.
Nawaza hivi pale atafunga nani kwenye timu yao?
Onana.
Onana hawezi kufunga Faeleni yule.
Eh?
Nikifikiria kuna Morris Chuku, nikifikiria kuna Abuya, nikifikiria hapa kuna Chake, Bruno Gomez, Baroso, hawashindi.
Bruno yupo tena. Eh?
Makame.
Sema hii tunatafuta mshindi wa tatu.
Makame, muda ule niona wakati Skudu anatoka kule ni kama ulimfuata ukamwambia issue afu kakufanyia hivi.
Tunawapiga tena mapema sana, tunawapiga mapema sana.
Mimi nikamwambia hawa ndo wako hivi hivi, hata Mayele alisema wanakamia mechi, kakae pale kwenye benchi. Angalia tunachowafanya hapa. Usilie. Hawa wanakaa. Kafurahi sana Skudu, kazunguka uwanja huu.
Aliingia Ngushi, Ngushi ulimuona lakini.
Ngushi, ameingia, amepambana kwa uwezo wake. Nimefurahia kiwango chake ni kizuri. Anazidi kuongeza uwezo wake kila siku zinavyozidi kwenda mbele. Amecheza vizuri. Tumpongeze jamani Ngushi, amecheza vizuri sana. Changamoto zipo, hata Mzizi alipiga mashuti mawili nje kabla hajafunga goli. Kii mwenyewe alijaribu kama mbili akababulia kabla hajafunga goli. Kwa hiyo timu yetu ni nzuri, tuna changamoto tu upande wa striker ambao tunaifanyia kazi. Nafikiri ameona Profesa Gamondi, mechi inayokuja dhidi ya Makolo tutauana.
Hafizi unatamani acheze mechi ya Makolo?
Atakuwepo. Hao ndo wamebaki nje kwa sababu ya hiyo. Umesikia? Huyo hapo tumemwacha nje kwa sababu ya mechi hiyo ya Makolo. Tunawataka. Hivi mnanielewa? Mimi sina neno lingine zaidi ya kusema tunawataka.
Yuboxtv.